Kitabu kile cha Naumu sura ile ya kwanza mstari ule wa 9, andiko la msingi hilo. Biblia inasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Narudia tena, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka tena mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tukaombe Mungu. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, asante Bwana kwa ajili ya mchana huu Bwana umeufanya. Sahihi mtumwa wako Bwana anaenda kusimama na kusema habari zako Bwana za mbinguni. Ni habari njema iliyobeba utukufu wako. Baba, umesoma mahali hapa, umesema kwamba mateso hayataibuka tena. Bwana, katikati yetu yumkini kuna mtu au kuna watu, zipo hali ngumu wanazopitia, yapo magonjwa yanawatesa, wengine wanateswa na majini, wengine wanateswa na uchawi. Baba, mchana wa leo kama nilivyokuomba Baba, jidhihirishe na ujithibitishe katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina yenye rutuba. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumesoma neno la Mungu. Biblia inaeleza waziwazi, inauliza kuna swali. Na mchana wa leo hilo swali na mimi nakuuliza tena, unawaza nini juu ya Bwana? Ukiendelea mbele pale anasema mateso hayatainuka tena mara ya pili. Ujumbe wangu ni maombi ya ufufuo. Kwenye mabano unaweza kuandika unawaza nini au ninawaza nini. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Enzi za Yesu, wakati ule wa Yesu, wapo watu walisema na wakadhani kwamba na waliwaza ya kwamba Yesu ni mtoto wa seremala. Wakati wa Yesu kuna watu wakasema yule ni nabii. Waliwaza. Mpendo, wewe mchana leo unawaza nini? Unawaza nini juu ya huyu Yesu Kristo tuliyemwamini? Unawaza nini? Anasema mateso hayatainuka mara ya pili. Maana yake kama kuna teso, ukiwaza sawasawa juu ya huyu Yesu aitwaye Kristo, atakwenda kukomesha teso au mateso. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wakati wa Yesu kuna siku wakadhani ya kwamba kwa sababu Yesu amekwisha kuuawa, Petro na Yohana hawatahubiri tena, wanafunzi hawatahubiri tena. Lakini siku moja saa 9, saa ya kwenda kanisani, Petro na Yohana wakaenda tena, wakamkuta yupo, kuna kiwete yupo anazubaazubaa pale, wakamuinua, wakaomba kwa jina la Yesu aliyeuawa, lile teso likaondoka. Bwana asifiwe sana. Unawaza nini? Kinachokutesa ni kuwaza. Bwana asifiwe sana. Yupo dada, wapo watu wamemwazia wakamwambia hutaolewa, dada mmoja. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, ukiwaza vizuri ndani ya Yesu Kristo ndoa yako ipo. Bwana asifiwe sana. Inawezekana wamehesabu 31, wakahesabu mwaka wa 32, mwaka wa 33. Nikwambie mwaka wa tokea ndoa yako, halafu waliokuwa wanakusema watakuwa ndio wapiga vigelegele wanashangilia. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua namna ambavyo unavyojiwazia Wewe hutakiwi kuwaza namna ambavyo watu wanakuwazia. Waza kama Mungu anavyopenda uwaze juu yake. Bwana asifiwe sana. Hii ni habari njema, hii inaitwa Injili. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unawaza nini mpendwa? Unawaza nini? Unawaza nini? Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. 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 Wakati ule Sauli, kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza unaweza kusoma mpaka mwisho. Sauli wa Tarso, Biblia inaeleza akazidi kutisha, kuendelea kutaka kuwatesa watu wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Wakati anaelekea kule Dameski kwa ajili ya kwenda kuwatesa watu wa kanisa, watu waliokoka, watu wa njia hii, akakutana na mzee wa siku, mkuu wa kanisa Yesu Kristo, akapigwa ngwala. Wakashangaa wale wanajeshi waliokuwa pamoja naye, wakashangaa sana, wakaona leo bosi, bwana bosi kaanguka, imekuwaje? Na inavyosemekana hapo, ukisoma Biblia utaona ya kwamba wale walisikia tu sauti, yaani wakasikia tu sauti, nani wewe unaniuzi? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Akasema kwamba Yesu akasema kwamba ni mimi Yesu nitwaye Kristo, nimeshuka kukomesha mateso ya kanisa. Haleluya, haleluya. Unateseka nini? Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unawaza nini? Yesu mkomesha mateso aliposhuka mahala pale, mateso ya kanisa yakawa yamekoma. Maana yake baada ya kuwa Yesu ameshuka mahala pale, ujue kilichotokea. Sauli alipoanguka hakuona wala, yani hakuweza hata kula ndani ya siku 3, hali hanywi, amekaa mahali hapo akisubiri. Yesu alipokutana naye akamwambia kwamba subiri, we nenda, utakapofika Dameski nitakuelekeza cha kufanya. Bwana asifiwe sana. Tunapokuwa tumeokoka, kuna kazi Bwana anatupa, kuna kazi anakupa. Haleluya, haleluya. Unawaza nini juu ya Yesu Kristo? Unawaza nini? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu wananena mambo mabaya kwenye maisha yako, na wewe unasema namwachia Bwana. Usiseme namwachia Bwana, ni lazima umwambie Bwana ndipo atende. Haleluya, haleluya. Unajua wakati ule kanisa lilimwambia Bwana, maana ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 7 utaona mshahidi wa Mungu, mtu wa Mungu Stefano Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanavyokuwazia, usijiwazie hivyo, ila waza ambavyo Bwana anakuwazia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Dada usiogope, kaka usiogope. Anasema kitabu kile cha Isaya sura ile ya 34 mstari wa 16, anasema nendeni mkasome mkatafute katika kitabu cha Bwana, imeandikwa hivi: hapana atakayemtafuta mwenzake akamkosa, kwa sababu roho yangu mimi Mungu imewakusanya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu kuwaza vizuri. Ni muhimu sana kuwaza vizuri. Ukianza kuwaza mkato utampata Ismail. Ismail. Lakini neno la Mungu asema mkasoma kitabu cha Bwana, na kitabu cha Bwana ni hiki. Hiki ndio kitabu cha Bwana. Hiki, yani majibu yote yapo humu. Kitabu cha Bwana hiki. Nendeni mkasome, mkatafute. Lakini watu hawasomi, watu hawatafuti. Bwana asifiwe sana. Hawatafuti, hawasomi. Hawatafuti, hawasomi. Lakini Tafuta, utashangaa mlango unagongwa, mlango unagongwa, mlango utagongwa. Haleluya, haleluya. Mlango utagongwa na gamba zitachomoka. Mlango utagongwa. Haleluya, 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 haleluya. Amani iwe kwako. Na watu wamekaza uso, amani iwe kwako, amani iwe kwako. Unajua saa ingine waoneaga huruma mashemasi, wanakaa wanaangalia mtu anasinzia. Hutaki kusinzia, kaa vizuri na Mungu. Ile roho ya kina Elma inayogeuza, kuna roho ya kina Elma makanisani, unakuta ina ile neno inaliiba, unakuta watu wanasinzia. Kasoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaona Paulo, kuna siku kuna mtu alimkazia macho akamgundua, alitaka mtu kumgeuza asiamini. Tunapokuwa tunahubiri hivi, mtu aamini kusudi apokee. Sasa kama yupo Elma katikati, maana mchawi, hilo neno linaliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Waza vizuri. Aitwaye Kristo anasema, unawaza nini juu yake? Unawaza nini?
Alpha Dream Media ni online TV inayohusiana na habari za wachungaji, waimbaji wa nyimbo za Injili, mahubiri, mafundisho ya neno la Mungu na shuhuda mbalimbali za watumishi wa Mungu, pia na waimbaji wote kwa ujumla. Ili usipitwe na habari zote za Injili, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele. Hapo utakuwa tayari kupokea habari zetu. Alpha Dream Media, Injili kwa wote.